Ajenda nyingi, mara hadi milioni 500, viwanja, watu kwenda kuwasapoti na nini, watu ambao hawajawahi kuwaona. Hii kidogo inaweza imewapa pressure watoto, lakini si kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini kingekuwa kimetengenezwa toka mwanzo. Kwangu mimi ningeongeza hilo la kwanza. La pili ningeongeza kwamba ilitakiwa watu wa kwanza kupewa kipaumbele kwenda kuwasapoti watoto wao, watu wa kwanza kabisa wangekuwa wazazi wa hao watoto. Nafikiri ingekuwa support moja nzuri zaidi, wangechukuliwa wazazi wa watoto hao, wangepewa kipaumbele kwenda kuwasupport watoto wao, kwa sababu leo hii wachezaji wanamjua zaidi baba, mama, mjomba au shangazi kuliko Kisugu, kuliko Mo. Wanaona tu kwa mbali kama ni mashabiki wa Tanzania, lakini unapomwona mzazi wako yuko pale inakuwa vizuri. Waangalie Senegal, walikuwa hawajaweka nani kubwa, nguvu kubwa sana kwa support hiyo, lakini ukiangalia wazazi wao walikuwa wamepewa kipaumbele kwenda kusupport vijana, na hawa ni watoto wa miaka 17. Wakiona wazazi wao pale, kuna motivation fulani inakuwa inajengeka zaidi. Kwa hiyo kama taifa, kama Watanzania, itakiwa pia tuweze kuthamini pia wazazi wao, wangepewa kipaumbele, alafu wengine wangekuja. Lakini pia jambo la mwisho kabisa, wangepewa kipaumbele mashabiki wa kushangilia uwanjani, sio mashabiki wale ambao wa kukanga chips kila tukio, afu baada hapo wananyamaza. Inatakiwa washabiki wa mwanzo mwisho wanashangilia. Tunaonaga ukiangalia Simba ikicheza, Yanga ikicheza, Taifa Stars ikicheza, tunaonaga pale kuna vigoma, kuna watu mwanzo mwisho hawakai, mwanzo mwisho yani wao wanaimba tu. Tunaonaga pia wenzetu wa Arabu wakija unakuta kakundi kadogo tu, lakini wanaamsha amsha ile mbaya. Kwa hiyo itakiwa kwamba hamasa ingeenda kule, wangekuwa wale washangiliaji kweli, sio watu maarufu wa kuzungumza kwenye mitandao, wangekuwa washangiliaji kweli. Yani hiyo kidogo ingekuwa imejenga picha nzuri. Lakini yote katika yote, kumuongeza mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki ni jambo zuri, ila tu katika mambo haya madogo madogo nafikiri kwamba kwa next time tuweze kuyaboresha zaidi.
Yeah. Kuyaboresha zaidi. Kwa wewe unavyoona kwamba kwa sababu tulimsikia rais wa shirikisho la mpira Wallace Karia TFF akisema kwamba wale watoto wanahudumiwa na TFF na ada zao zote zinalipwa na TFF. Huenda hii ndio maana ikapelekea kuto wajali sana wazazi wao, ndio maana wakawachukua mashabiki wengine.
Of course wanahudumiwa na TFF lakini wametoka kwa wazazi. Yaani wao wana familia zao. Umeelewa vizuri? Mmewapata wao kwa sababu kuna watu walishapanda mbegu huko nyuma na nyinyi mkaja kuona zao mkalichukua. Kwa hiyo bado pia mzazi ana nafasi, kwa sababu hapo pia bado kwenye hatua ya makuzi, kwa sababu miaka 17 hapo katika hatua za malezi. Maana yake huyo bado hata hajafikia hatua ya kujipambanua mwenyewe kuwa kusema kwamba huyu ni mtu mzima, bado yupo katika level ya mtoto. Umeelewa vizuri? Yaani hata ukisema kwamba yupo kwenye level ya ujana, lakini bado yupo kwenye level ya utoto. Yaani hata haki ya kumchagua tu rais, yani kupiga tu kura hana. Maana yupo chini ya miaka 17. Kwa hiyo mzazi anatakiwa awe karibu zaidi, anatakiwa asikie zaidi maneno kutoka kwa wazazi, kutoka kwa walimu, umeelewa vizuri? Kutoka kwa walezi. Kwa hiyo mimi nafikiri kuwapa kipaumbele wazazi ilikuwa ni jambo bora zaidi kuliko hata kuwapa kipaumbele mashabiki ambao ni maarufu na sio washangiliaji. Umeelewa vizuri? Hilo nafikiri lilikuwa liko bora zaidi kwa kuweza kuwapa hamasa vijana kwa staili kama hiyo. Ila sio kitu kibaya, lakini kizuri zaidi kama wazazi wangepewa kipaumbele. Ni kweli TFF ndio imesimamia na wamewaandaa vijana. Unaona kabisa kwamba kweli vijana hao wameandaliwa, hawajatoka from nowhere. Watu tu wamekuja kuwaona, hey, wamefika finali, lakini ukweli ni kwamba vijana ambao wameandaliwa, tumewaandaa vijana tofauti na siku za nyuma, miaka ya nyuma tumewaandaa vizuri, lakini hawa vijana kwa sababu kwenye malezi itakiwa pia tuweze kuwapa ile wanasema kwamba from the scratch roots yao, wazazi, familia, ingekuwa na hamasa kubwa zaidi, kwa sababu waliweza kufika hatua hiyo pasipokuwa kina Kisugu wala kina Mo wala kina Godianga, walifika hatua finali. Kwa nini yani hapo tuje tuwaingize wao? Kwa hiyo ina maana kwamba cha kuongezea tumeongezea tu watu wao karibu, kama familia wangekuja kuwasupport vijana, mambo yangekuwa mazuri zaidi.
Yeah. Mambo yangekuwa mazuri zaidi. Yeah. Tumeona wenzetu kwa mfano kama Senegal ambao jana wameweza kuchukua ubingwa. Wanasubiri mpaka mtu abebe kombe ndo anaanza kutajiwa zawadi na rais wao. Huu mfumo unauonaje?
Of course, kwa mtoto wa miaka 17 kuanza kumhamasisha wakati akiwa kwenye mapambano, kitu ambacho hajawahi kukiota kukimiliki kwa age aliyokuwa nayo, kisaikolojia unakuwa unamwathiri. Huo ni ukweli usiopingika. Nitakupa mfano mdogo. Kuna msimu ambao Young African alikuwa anacheza na Simba. Yanga alitoka kupoteza kwa goli 5-0 dhidi ya Simba. Alafu misimu miwili mbele kama sikosei, Yanga akaja kucheza tena na Simba. Mrisho Khalfan Ngassa akaahidi akasema, nisipofunga goli dhidi ya Simba nyumba zangu zote tatu zichomwe moto, kama unakumbuka. Mrisho Khalfan Ngassa aliwafunga na Yanga kipindi cha kwanza akashinda goli 3-0.
Umeelewa vizuri? Kipindi hicho Yanga wakiwa chini ya Manji. Kipindi cha kwanza Simba kafa 3-0, wanaenda mapumziko kwenye vyumba sasa, wakina Manji wakashuka kule jukwani wakaenda hadi vyumbani. Hizo nakupa za ndani kwamba nilikaa kabisa na mchezaji ambaye alikuwepo kwenye hiyo list aliyocheza. Anakwambia walikuja viongozi, alikuja Manji akaja akasema jamani, hakikisheni mkirudi murudishe zile 5. Mabonus yakaanza. So unajua Simba na Yanga wakicheza leo, wanakwambia bwana ushindi milioni 300, milioni 100. Wanakwambia bwana zikaidiwa hela nyingi sana. Wanakwambia wachezaji wakachanganyikiwa, wamerudi uwanjani sasa wamepagawa. Katika kupagawa kule mbona goli tatu zilirudi. Wanakuja ku level scoreboard, mpira unaisha 3-3 na nusu wafungwe goli la 4. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ikiwa watu wazima enzi hizo za kina Alpha Ngasa, kina Juma Abdul, Jafari Mnyamana, kina Haji Mwinyi Ngwale, watu wazima waliweza kupagawa kwa ahadi zile za kuifunga Simba. Sembuse kwa watoto wadogo miaka 17 unamwambia kwamba utakwenda kumiliki kiwanja, kuna milioni 500 ambazo mtakwenda kugawana. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri. Mimi nafikiri kwamba itakiwa wasubiriwe kwanza wamalize ili tusiweze kuwapoteza kisaikolojia kama ilivyokuwa kwa wenzetu wa Senegal. Na wa Senegal tunaweza tukasema kwamba hawa walikuwa wamezoea hizi hatua, wamefika hatua za fainali. Katika fainali 5 za mwisho wao wamechukua mara 2. Wamecheza fainali 3. Umeelewa vizuri? Wamekosa fainali 2 katika fainali 5. Wamechukua mara 2. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni nchi ambayo imeshazoea kwenye hizo hatua, ni nchi ambayo ina experience ya kutosha, of course yes, lakini wakati mwingine saikolojia pia inatakiwa iweze kuapply sana kwenye kuyaendea mambo makubwa kama haya. Kwa Taifa Star, Serengeti Boys, kitu ambacho tulikuwa tumekosea kidogo sana ni kwenye kuwatibu watoto kisaikolojia. Kwa sababu ukiangalia kwenye game tumeenda tumewawini. Serengeti Boys haijapoteza kuanzia hatua ya robo finali, haijapoteza nusu finali, haijapoteza hata finali yenyewe pia haijapoteza, kwa sababu dakika 90 ni 1-1. Wamekwenda kupoteza kwa mikwaju ya penalty. Kadhalika pia kwenye nusu finali walitoa sare na Egypt, wakaja kuwatoa kwenye mikwaju ya penalty. Algeria pia yuko hivyo hivyo, wakaja kuwatoa kwa mikwaju ya penalty. Na finali mikwaju ya penalty wamekwenda kutolewa wao. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba tactically tunaanza kufanikiwa. Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya hapo sasa tuanze kurudi sasa nje ya kiwanja, nini tunakifanya hususan kwa watoto wadogo. Yeah.